Masanja Television, we do gospel.
Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Harakati zinasemaje?
Zinasema poa, ziko sawa, ziko salama.
Mrs. nani vile?
Mrs. Nobody.
Nobody. So Mlelandro.
Hebu acha kuongelea huyo.
Eh? Umemkataa leo.
Nani akamwambia Mlela ni boyfriend wangu?
Sisi tunaona mahaba mahabani, eh?
Sio boyfriend wangu tena.
Sio tena. Ilikuwa drama tu.
Not drama.
Au umemtupa?
No, ameniacha.
Amekuacha.
Ndio.
Ulikuwa unasema
Tulikuwa tuna date.
mlikuwa mna date kweli? Watu wanasema kama ilikuwa drama na vitu kama hivi.
Of course tulikuwa kwenye mahusiano, but tulikuwa tunafanya kazi. Yaani tupo kwenye mahusiano lakini tuna reality show yetu sasa tumeitengeneza ya kwa ajili ya maisha yangu mimi na yeye.
Okay.
Lakini si unajua wanaume.
Baada ya reality show kuisha na mapenzi yakaisha.
Reality show haijaisha, bado inaendelea, but me I don't know, from nowhere tu yeye nimeona amebadilika, sijui ana matatizo.
Vipi mambo mengi?
Sijui.
Kwa wewe ndo umemwacha au yeye kakuacha?
Sielewi yani.
Yule mnyama yule.
Mi sijui sasa na unyama wake sijui.
Kwa umeamua kutupa mbali.
Sijui.
Mambo mengine vipi lakini?
Salama.
Fresh.
Fresh kabisa.
Chongo mikubwa mikubwa.
Tashukuru Mungu.
Unaenda kugawana pesa na wahaya hizi. Eh?
Nitafanyaje?
Eh?
Ndio hivyo.
Hivi kwa nini wadada wengi ambao wanapataga channel kupitia mitandao ya kijamii wakipataga majina na vitu kama hivi baadaye waga wanabadilika na nini, masinema kibao na vitu kama hivyo, unafikiri kwa nini?
Mi sijui. Kwa sababu mtu anavyohustle mpaka kuja kupata majina, kwa sababu sikalipata hilo jina, so akishalipata ni jinsi gani hata alitumia hilo jina, umeelewa? Ya kwa sijaona kama kuna tofauti wote ule kwa mtu. Kila mtu ana maamuzi yake kwenye maisha.
Na watu wanasema wadada mjini ambao wanafanya filamu, maigizo na vitu kama hivyo wanaongoza sana kwa kudanga. Imekaaje?
Mi sijui, siwezi kuongelea sana kwa sababu mi sielewi mambo ya kudanga wala siyajui. Ya mi sijui kwa kweli.
Wewe ujue safari zote zile.
I have money. Sasa kwa nini sio na safari? Of course.
Watu wanasema Mlelando bwana ndiye anapambania show.
Kwa hela gani alizonazo man? Kwa hela zipi alizonazo?
Kwa ana hela.
Lakini sio za kunisafirisha kila siku. Kama nilikuwa natumia za kwangu je?
Sio ma sponsor kweli?
Masponsa gani? Mimi? Ah, no. Mimi ni Mhaya brother. Yaani mimi ni Mkelewe nimechanganyikana na Mhaya. Kutumia kitu cha mtu mimi.
Sawa. Bwana Ebitoke, tokea utoke timamu, mambo yakawa kama umepuuzia hivi fulani kufanya comedy na vitu kama hivyo. Kuna vitu vyako ambavyo unajipanga navyo kuja navyo ama ni nini?
Because kwanza kabisa watu wanatakiwa watambue kwamba right now mimi ni CEO wa EBITOKE Comedy. Naanzisha kampuni yangu mpya ambayo itaenda kuwa na baadhi ya wasanii kwa ajili ya kufanya kazi ambazo zitakuwemo ndani ya hiyo kampuni. So najiandaa kwa ajili ya kuja kuwa CEO, lakini pia kazi zangu zitaendelea kwa sababu nitakuwa na support wale ambao watakuwepo. So kuna project ambazo naziandaa na hivi soon nitatangaza audition kwa ajili ya kufanya audition kwa ajili ya wasanii ambao watakuja kushiriki kwenye tamthilia yangu, na nitachagua baadhi ambao nitawasaini kwenye timu yangu.
Sawa. Mara nyingi tunapoonaga wanawake mbele, waga kuna mkono wa wanaume nyuma wakisapoti na vitu kama hivyo. Labda kuna mtu ambaye anakusupport, Ebitoke, hebu anzishe kitu fulani, mimi nitakuwa nyuma yako.
No one, no one, but I have a team ya watu wawili ambao nafanya nao kazi, but they support me kwa sababu hii ni idea yangu tangu mwanzo. Lengo na nia yangu mimi kupata hili jina ni kuweza kusaidia pia vijana wengine ambao wanahitaji msaada. Lakini hakuna mwanaume wala mtu yeyote ambaye namtegemea katika hili. Kila kitu ninachokifanya ni kwa mawazo yangu mimi na nia yangu mimi.
Sawa, changamoto za wasanii wa kike ambao wanafanya comedy na vitu kama hivyo ni zipi, hususan kwa nyinyi ambao mnatumia platform ya Instagram?
Of course changamoto sio kubwa sana kwa sababu pia wanaofanya comedy sio wengi. Of course ni wachache sana, especially watoto wa kike. So maybe changamoto inakuja tu pale ambapo lazima uumize kichwa ili uweze kupata idea kwa ajili ya watu kuwafurahisha na kuwachekesha. Lakini changamoto zingine tu hizo ni za kawaida sana.
Sawa, limekuwepo Wingu la kuiga ama kukopi kwa watu ambao wanakuja, hususan wasanii ambao wanakuja wachanga, wanawatamani nyie kina Ebitoke, wanakopi ideas kutoka kwenu, mwingine anaigiza kabisa kihaya kama Ebitoke na vitu kama hivyo. Wewe lile likuumizi kichwa au wewe unawaambia nini watu ambao wanafanya vitu kama hivyo?
Lila haliwezi kuniumiza kichwa kwa sababu akikopi hawezi kuwa mimi. Yani hatabaki kuwa yeye. So ili aweze kufanikiwa lazima awe yeye. Kama akijaribu kuforce, I mean, kuforce kwa sababu namuona Ebitoke akifanya hivi anakuwa hivi, atapotea. Ya kwa wanaoniiga mimi, na kitu cha kwanza ninachowashauri watengeneze vitu vya kwao, na kama anataka kutengeneza kitu kweli akiwekee nia na lengo, sio tu anaiga tu. Akiiga tu yani aelewe anakoenda na hicho kitu chake atapotea. Yeah.
Sawa. Watu wanamfahamu Ebitoke kama mwigizaji. Nje ya kuigiza, kitu gani kingine ambacho unafanya au unajihusisha nacho?
Vitu vingine mimi sisemagi bana. Yani sisemagi, Ebitoke ni mkavu sana ni kwenye mambo ya vitu gani.
Sasa unatushirikisha watu wasije wakajua kama uchawi uchawi na vitu kama hivyo, Ebitoke huyo hapa CEO na vitu kama hivyo.
Hapana, mimi sitaki kusema vitu vyangu vya nje ninavyovifanya hivyo ni vya
Wewe kuigiza
vingine ninavyofanya ni vya kwangu.
kwa watu wanoti kwamba kuigiza tu ndo tunapata masafari makubwa kama yale na nini.
Vyovyote atakavyojua yani.
Wanazengo, unajua unawapa maneno ya kuendelea kuzungumza.
Wazungumze, kawaida mwanadamu ni maneno na kuzungumza.